Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, mbele yako ni Richard Tarimo, mtangazaji wako kutokea CCR Tanga Online TV. Ni chaneli yetu hii, ni chaneli ambayo ipo chini ya Charismatic Katoliki jimbo la Tanga na inarusha matangazo yake live kwenye matukio mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya kiroho na masuala ambayo yanahusiana na maisha ya watu. Basi leo mbele yetu tupo na mtumishi wa Mungu. Tutaenda kumpa nafasi, tutamsikiliza, atajitambulisha na tutapata kumfahamu. Lakini basi katika wakati huu tutaenda kufanya mahojiano mafupi na mtumishi wa Mungu huyu ambaye yupo mbele yetu na ambaye tunaendelea naye na kongamano hili kubwa linaloendelea hapa jimboni Tanga. Mtumishi wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu Tanga.
Asante, tunashukuru kwa kupata mwaliko huu mzuri.
Tanga raha au vipi, unaonaje mwalimu?
Tunaona upepo mzuri na tuko karibu na bahari, mambo ni mazuri.
Asante sana. Basi tuko mbele ya watazamaji hapa wakitutazama na kufuatilia chaneli yetu ya CCR Tanga Online TV, na basi wangependa wakufahamu wewe ni nani, umetokea wapi na nini. Yamkini sisi tunaita mtumishi wa Mungu, kumbe yamkini basi karibu tukufahamu zaidi.
Mimi naitwa Selius Joseph, parokia yangu ni Yombo Dovya Mtakatifu Karoli Lwanga kule Dar es Salaam, wilaya ya Temeke ninapotokea, maeneo ya Chama kama naelekea Buza. Tunamshukuru Mungu kwa kupata mwaliko huu. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, pia ni mhubiri, lakini pia ni mtu ambaye napenda kuandika. Nimeandika vitabu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya kimungu na kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ninaweza nikafikia watu wengi kutokana na mazingira ambayo Mungu katika na ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yangu na utumishi pia ambao nimeamua kuutumikia.
Asante sana mwandishi. Naona tukiwa maeneo ya Chama kule, chama hii chama au chama vipi hiyo mtumishi?
Ni eneo hilo tunaita Chama Dovya, lakini kuna kituo kama cha CCM ndio maana tunapaita Chama.
Asante sana. Basi asante sana kwa utambulisho huu mfupi na mzuri kabisa kwa watazamaji wetu, naamini wamekupata kabisa. Lakini pia basi sijajua unazungumziaje kongamano hili na wito wako kwa jamii katika kongamano hili au makongamano kama haya. Yaani kongamano hili la tunaliita Tanga na Injili 2024. Wewe kama mtumishi wa Mungu umefika hapa na unahubiri katika kongamano hili, unalizungumziaje kongamano hili, lakini na wito wako kwa jamii hii ya Wanatanga na wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia kutokea pande mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania?
Kwanza niseme nina mambo kama matatu kutokana na nilipofika hapa nikaona kongamano lilivyo. Jambo la kwanza nimkaribishe kila mtu ambaye yuko kwenye jiji la Tanga au yuko kwenye nje ya mipaka ya jiji la Tanga. Kwa nini? Mkutano wetu tunasema liondoe jiwe. Jiwe tumeliona kama ni kikwazo. Sasa watu wengi hawafiki mahali popote kwa sababu kuna vikwazo ndani yao. Na ukibaki nyumbani huwezi kujua na kikwazo gani. Lakini ukija kwenye mkutano kama huu utaweza kujua kikwazo chako kinachokuzuia ubaki kaburini ni kitu gani.
Asante sana. Na mtumishi wa Mungu, ukiona kongamano letu hili la Tanga na Injili linaongozwa na ujumbe ambao Yesu akasema liondoe jiwe. Sasa kwa ukiangalia kikawaida, kwa kikawaida hata mimi naona yani kama unaona kama haina maana fulani hivi, lakini sijajua sasa kama mtumishi wa Mungu unalitazamaje na unawafafanuleje watu ambao wako kwenye kongamano hili na ambao wako online wanafuatilia matukio haya yanayorushwa na channel yetu ya CCR Tanga Online TV.
Kweli neno ni zuri, ila tu ufahamu. Huwezi kuelewa usipoeleweshwa. Neno hili limesema liondoe jiwe. Kwa hiyo ukija hapo kukutana na mwalimu utapata ufafanuzi. Kwa ufupi niseme jiwe ni kikwazo. Martha anaambiwa na Yesu liondoe jiwe. Yesu alikuwa na uwezo wa kuliondoa jiwe. Yesu alikuwa na uwezo kutamka lile jiwe likayayuka. Yesu alikuwa na uwezo kutamka chochote jiwe likaondoka. Lakini Yesu anamshirikisha Martha yeye mwenyewe ashiriki kuliondoa jiwe. Mungu kawaida yake hutenda pamoja na wanadamu. Mungu anamtaka Martha ajenge imani ndani yake. Ndiyo maana anamwambia Martha liondoe jiwe kama kikwazo. Kwa hiyo anapomwambia aliondoe jiwe, Martha analiondoa jiwe. Na alipoliondoa jiwe, utaona ndipo Lazaro aliamriwa kutoka kaburini. Kwa hiyo hata sisi kuna mambo mengine yanatufanya tubaki kaburini ni kwa sababu ya vikwazo kadhaa hatujaweza kuviondoa. Yesu anakutegemea uondoe kikwazo, alafu yeye akujibu yale ambayo unahitaji.
Oh, asante. Hata mimi binafsi nilikuwa sijaelewa, lakini kwa ufafanuzi wa manake kumbe jiwe sio mawe kama ninavyodhani ni mawe ya kujenga nyumba, mawe ya kujenga sijui nini. Kumbe mawe katika maisha yetu ya kiroho ya kawaida basi ni vikwazo. Au kuna namna nyingine mtumishi?
Ni kikwazo na ni vikwazo viko mbalimbali. Nijaribu kuainisha jana na nitaendelea kuainisha. Jana niliweza kuzungumza kikwazo kimoja cha dhambi. Tunapozungumzia kikwazo kama dhambi, Biblia inatuambia ile Mithali sura ile ya 28 aya 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Maana yake ukificha dhambi mafanikio hutoyapata. Kwa kikwazo cha kufikia kwenye mafanikio ni ile dhambi. Ukiziungama hata utapata rehema, na baada ya kupata rehema ndio utapata mafanikio. Kwa hiyo ni kanuni. Watu wengi wanaendelea kuhangaika kwenda huku na kule, wamesahau kikwazo cha mafanikio si pale wanaposali. Kikwazo cha mafanikio ni dhambi walizonazo
Asante sana mtumishi wa Mungu. Labda kwa ufupi pia unaweza ukatutajia tu labda vikwazo vingine ambavyo ni vikubwa na au vya kawaida vimekuwa ni kama mawe katika maisha ya waumini au maisha ya wanadamu wengi.
kabisa. Ndiyo, vikwazo viko vingi. Kikwazo cha kwanza nimesema dhambi, lakini kikwazo cha pili ni kukata tamaa. Mtu anapokata tamaa haoni tena tumaini. Martha anasema Lazaro ananuka tayari, ni siku 4. Kwa hiyo Martha, kikwazo kingine tunakiona kwake amekata tamaa, lakini kikwazo kingine amekosa matumaini. Na nataka nikwambie, mtu akikosa tumaini hata ukimwambia lolote hawezi kukuelewa, maana tumaini ni tegemeo. Ndani ya mtu tegemeo likifa, hata ukimwambia unachomwambia hawezi kuelewa. Lakini Biblia inasema Ayubu sura ya 14 aya 7, kuna tumaini jipya kwa mti uliokatwa hata ukisikia harufu ya maji.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, tumesikia ya kwamba liko tumaini tena kwa mti uliokata, tena hata ukisikia tu harufu ya maji. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yetu ya CCR Tanga Online TV, utakutana na mambo mengi mazuri ambayo yatatufanya basi wewe uweze kujua kikwazo chako kwenye maisha na ukaweza ukatoka. Mtumishi wa Mungu, basi tunakushukuru kwa hayo ufafanuzi huo, lakini basi najua hili kongamano kubwa la uinjilishaji ambao ni Tanga na Injili imeandaliwa na Karismatic Katoliki jimbo la Tanga, na kumekuwa na zana tofauti tofauti juu ya Karismatic Katoliki hususani ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Sasa sijajua unaifafanua vipi kuhusiana na Karismatic kama Karismatic na watu kuichukulia hivyo wanavyoichukulia mitazamo hiyo.
Karismatic Katoliki kwanza sio chama cha kitume. Karismatic Katoliki ni uamsho ndani ya kanisa. Na Karismatic Katoliki yenyewe inaongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi tunategemea Roho Mtakatifu atuongoze katika kutenda kwetu. Sasa kuichukulia katika mtazamo hasi ni kuto kupata maarifa. Jambo lolote kama huna maarifa nalo, ni bora usitoe maelezo, subiri wenye maarifa nalo waweze kutoa maelezo. Ni muhimu sana wale ambao hawafahamu watafute watu wanaofahamu juu ya Charismatic waweze kufika na waweze kuona, kwa sababu Charismatic haiko tu Tanzania, haiko tu Tanga, iko ulimwengu mzima. Kanisa zima ni Charismatic kwa sasa. Na Charismatic si kitu ambacho tunafikiri kwamba ni kakitu. Charismatic ni jambo kubwa tayari. Huu ni uamsho ndani ya kanisa na ni vipawa vya Roho Mtakatifu. Ni kila mtu ndani yake kuna huyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ila anachohitaji huyo mtu, ila awe mkarismatiki, ni kuchochea ile hali ya Roho Mtakatifu ndani yake. Ni kama vile mtu ambaye ameweka sukari kwenye kikombe lakini hajakoroga. Sasa kama hujakoroga, hiyo sukari haiwezi kuleta ladha. Na wewe unataka kuwa mkarismatic, popote ulipo tunakualika. Ukiwa mkarismatic kwanza hofu ndani yako zinaondoka. Ukiwa mkarismatiki kwanza hata lugha mbaya mbaya na maneno mabaya ndani yako yanaondoka, kwa sababu ukimruhusu Mungu Roho Mtakatifu kaingia ndani yako, anakufundisha, anakuongoza, atakuonyesha njia utakayoiendea.
Asante sana. Kwa hiyo kumbe hata mtazamo hasi ni sehemu ya kikwazo na ambayo ndio inafanya pia watu wana mtazamo hasi juu ya Charismatic, lakini kitu kizuri ndani ya kanisa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na kwa ufafanuzi huo naamini watazamaji wetu wameelewa, na kama watakuwa na maswali basi wanaweza wakakupata na wakakuuliza kwa namna moja ama nyingine. Tutaweka utaratibu pale na watanani. Basi nina kwa kwenda kumalizia, ndugu mtumishi wa Mungu, nikikuangalia naona kama bado ni kijana, yani ni kijana na nguvu zipo. Sasa sijajua, na tunajua leo hii vijana wengi katika kufuata Mungu tunaona ni ushamba, tunaona ni mateso, tunaona bado muda wetu tunasema tuacha kwanza ni ile ujana. Sasa sijajua una wito gani au una neno gani juu ya vijana hasa katika kumfuata na kumtumikia Mungu.
Kama kijana mwenzenu niseme maneno yafuatayo. Jambo la kwanza, nilipoanza kumtumikia Mungu watu waliniona nimepotea. Na walipoona nimepotea wengine walikaa mbali na mimi, hasa vijana. Lakini kwa sasa wanatamani kupita pale napopita. Ninakwenda mahali ambapo pengine usingokwenda hata kama ungekuwa na madigrii mangapi. Kwa sababu saa nyingine wameshindwa kuelewa. Kijana ukiwa na Mungu, Biblia inasema vijana wa mchao wana hekima kuliko wazee. Sasa ukishindwa kumtumikia kama kijana utakosa hiyo hekima. Lakini vijana wenye kumcha Mungu, ndani yao Mungu anaweka hekima kuliko wazee. Kwa hiyo tafuta kwanza kumtumikia Mungu ukiwa kijana, usimtumikie Mungu ukiwa mzee. Kuna mambo hutaweza kuyaweza. Lakini pia nataka nikushauri jambo lingine. Hata kama una degree, una PhD, una masters, una kitu chochote kuhusiana na elimu, elimu ya dunia ina kikomo. Elimu ya mbinguni, ya ufalme wa mbinguni haina kikomo. Roho Mtakatifu hana limit, hana kikomo. Wewe kijana popote ulipo, ukija huku hata kama una PhD, utashepiwa na Roho Mtakatifu kuliko PhD ulionayo. Kwa hiyo njoo huku kwa Yesu ndiko kuzuri. Ukiwa na elimu, ukiwa na biashara, ukiwa na kipaji na kipawa, halafu kaja huku kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi, atakutengeneza, atakushepu, kila kuonaye atavutiwa na wewe.
Mambo yamenoga. Sasa kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa wito wako kwa vijana kwamba tusikate tamaa, tusiogope, kwa sababu licha watatutenga lakini kwa muda, lakini watatafuta tena kutamani katika hizo nafasi ambazo yamkini waliona kama tumepoteza. Basi nichukue nafasi hii kukushukuru sana na kukutakia utume mwema katika jimbo hili la Tanga. Karibu sana. Labda basi neno la mwisho kwa kwenda kumalizia, unaongeaje kwa ujumla Tanga, mandhari yake na watu wake, na kama unavyoona, na neno lako la baraka kwa mkoa wa Tanga?
Neno la baraka moja ni kuomba Mungu awabariki watu wa Tanga kwa sababu ni wakarimu na moyo mkunjufu. Lakini jambo la pili ni kualika wale wengine ambao hawajawahi kufika kwenye huu mkutano waweze kufika kwenye huu mkutano, kwa sababu wakija hapa watapata mafundisho mengi. Lakini leo tuna siku ya kuabudu kwa njia ya Yesu Ekaristi, lakini kesho tuna siku ya mafundisho ya kina na maombi. Kesho kutwa tuna siku asubuhi ya kuzungumza na watoto na mchana kuzungumza na watu wote. Lakini Jumapili asubuhi tuna siku ya kuongea na vijana, kuwafundisha namna kijana anaweza kupata mpenyo wa kiungu, namna kijana anaweza kafanikiwa katika njia bora, sio njia za kubahatisha. Kwa hiyo nakukaribisha popote ulipo na Bwana ataenda kukubariki. Nikuachie mawasiliano. Kabla ya mawasiliano nikwambie nina kitabu kinasema Jinsi ya Kuwa Bora na Mshindi. Ili uwe bora unahitaji kujifunza. Kwa hiyo kuna kitabu kinasema Jinsi ya Kuwa Bora na Mshindi pamoja na vitabu vingine vyote. Namba yangu ni 0756 09 33 53.
Na mitandao ya kijamii yamkini unaopatikana?
Mitandao ya kijamii natumia Facebook. Jina langu ni Selius Joseph. Ukiingia huko kwenye Facebook itafuta, utaona mafundisho yangu. Natuma mafundisho kila Jumapili, namna ya kuongozwa na kustawi kwa mwaka 2024. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki pia. Basi nipende kuchukua nafasi hii kuwaalika ndugu wote, jamaa wote popote mlipo na ambao mnatufuatilia kwenye mtandao ya kijamii kupitia channel yetu ya CCR Tanga Online TV, na watu walioko Tanga, walioko nje ya Tanga, manake walioko nje ya nchi, karibuni sana katika kongamano letu hili ambalo tutakuwa tunarusha matukio yetu live. Basi Mungu awabarikini sana, karibuni sana. Na nikiwashukuru wenzangu ambao nipo nao ambao wapo nyuma mitambo, ndugu Innocent Kimbwi, Mr. Richard John Tarimo na pamoja na Edison Omari. Mungu awabarikini sana na karibuni tena katika kuendelea kuifuatilia channel yetu ya CCR Tanga Online TV.